حرام عليهم الناس اللي بيطلعوا فينا نموت.
Ni mwanamama wa Kipalestina akiwalaani watu ulimwenguni wanaoendelea kuwatazama watu wakiuawa katika mapigano makali kwenye ukanda wa Gaza, wakati ambapo Israeli inatarajia kufanya makubaliano na Hamas juu ya usitishaji vita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimetoa udhibiti wa wilaya moja kwenye mji muhimu wa Ukraine, ingawa Kiev inasema eneo hilo bado limo kwenye mapigano makali. Na wanajeshi 25 waliotiwa hatiani kwa kumkimbia adui wakati wa mapigano na kundi la waasi la M23 mashariki mwa Kongo wamehukumiwa kifo kwenye kesi iliyofanyika jana huko Kivu Kaskazini. Mtazamaji, hii ni Wasafi Media, karibu tuangazie yaliyomo duniani hivi leo. Jina langu ni Ferdinand Irunde. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anatarajia kufanya mkutano na baraza lake la usalama kujadili misimamo mipya ya kundi la wanamgambo la Hamas kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Chanzo katika ofisi ya Netanyahu imearifu kuwa kabla ya kukutana na baraza hilo, waziri mkuu huyo atashauriana na kundi la wawakilishi wake kwenye mazungumzo ya kusitisha mapigano. Israeli ilipokea majibu ya Hamas jana Jumatano kwa pendekezo lililotangazwa hadharani mwishoni mwa mwezi Mei na Rais wa Marekani Joe Biden, ambalo linajumuisha kuachiliwa kwa mateka wapatao 120 wanaoshikiliwa huko Gaza na kusitishwa kwa mapigano katika ukanda huo. Afisa mmoja wa Palestina aliye karibu na juhudi za upatanishi ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba kundi la Hamas limeonyesha kuwa tayari kurekebisha baadhi ya matakwa yake, hatua inayofungua njia ya kupatikana mkataba wa kusitisha mapigano iwapo Israeli itaridhia. Kwingineko, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimetoa udhibiti wa wilaya moja kwenye mji wa Ukraini, ingawa Kiev inasema eneo hilo bado limo kwenye mapigano makali. Mji wa Chasiv Yar upo umbali wa kilomita 20 kuelekea magharibi mwa mji wa Bakhmut ambao ulitwaliwa na vikosi vya Urusi mwaka uliopita. Pande zote mbili zinauchukulia mji huo kama eneo la kimkakati ambalo linaweza kutumiwa na Urusi kama sehemu ya kuanzisha mashambulizi kuelekea upande wa magharibi mwa Ukraine kupitia mkoa wa Donetsk kuelekea mji wa Kramatorsk na Sloviansk. Afisa habari wa kikosi cha 24 cha Ukraine Ivani Petreshak amesema hali ni ngumu ingawa kikosi chake bado kipo kwenye eneo hilo. Wanajeshi 25 waliotiwa hatiani kwa kumkimbia adui wakati wa mapigano na kundi la waasi la M23 mashariki mwa Kongo wamehukumiwa kifo kwenye kesi iliyofanyika jana huko Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa mawakili hao, kesi hiyo iliwajumuisha watuhumiwa 31 wakiwemo wanajeshi 27 na 4 kati ya wake zao. Kesi hiyo iliendeshwa kwenye mahakama ya kijeshi ya Butembo karibu na mstari wa mbele wa mapambano. Miongoni mwa mashtaka walioshtakiwa nayo yalikuwa ni kuharibu silaha za kivita, kukaidi amri halali na wizi, ambapo wanajeshi 25 wakiwemo makapteni wawili walihukumiwa kifo. Waliosalia wakiwemo wake zao waliachiliwa huru kwa kukosekana ushahidi, huku kundi la M23 likitoa udhibiti wa miji kadhaa muhimu ukiwemo mji wa kimkakati wa Kanyabayonga unaounganisha miji miwili ya kibiashara ya Butembo na Beni. Na hatimaye Washington. Rais wa Marekani Joe Biden jana Jumatano ameapa kuendelea kuwania muhula wa pili, akipuuzilia mbali hisia zinazozidi kuongezeka kwamba kushindwa kufanya vizuri katika mdahalo wa kwanza kutasababisha ajiondoe kwenye kampeni kuelekea uchaguzi wa tarehe 5 Novemba. Biden na makamu wa rais Kamala Harris walijitokeza ghafla katika mkutano wa kamati kuu ya chama cha Democratic kwa njia ya mtandao, wakiutumia kama fursa ya mazungumzo ya kina na kusisitiza umuhimu wa uchaguzi wa mwaka 2024. Biden amesema atasimama tena imara baada ya kuanguka kutokana na kushindwa kufanya vizuri katika mdahalo wa wiki iliyopita. Uhakikisho wa Biden kwamba atabaki kwenye kinyang'anyiro unajiri huku baadhi ya Wademokratic wakiwa wameanza kuhoji hadharani ikiwa rais huyo mwenye umri wa miaka 81 ana uwezo wa kiakili na kimwili kuendelea na kampeni kali katika kipindi cha miezi 4 ijayo, na ikiwa atashinda uchaguzi anaweza kuongoza nchi katika kipindi cha miaka 4 ijayo.